Nimekishika chungu hiki juu ya kaburi lako Nikita, nimekuja kuomba uniachilie maisha yangu Nikita. Chungu hiki kivunjika, na wewe Nikita, naomba utoweke katika maisha yangu.
Ben, unajua nashindwa kuelewa. Una shida gani?
Sandra, katika jambo hili hatuwezi kuongea huku umesimama. Hebu kaa chini tuzungumze.
Unajua unazingua. Tokea kwenye simu nakwambia uniambie una shida gani? Mimi na safari zangu.
Hebu acha ubishi, kaa chini tuzungumze.
Oh, Beni.
Sasa unacheka nini?
Mimi sijakuzoea ukiwa hivyo Beni. Mimi nakujua wewe ni muuza mkaa. Tena ni muuza mkaa smart na unajipenda. Sasa leo imekuwaje ndugu yangu? Leo umekuja mikono imechafuka.
Sandra, kilicho nikuta huko ni kisanga kikubwa. Nikita amekuja kwenye store yangu ya mkaa.
We Beni, usiniambie. Nikita huyo huyo jini?
Nikita huyo jini Sandra, huwezi amini, leo tuliongea ameyasikia. Nikataka kuleta baba wangu akiosama, nikamkaba akapotea.
Beni, tafadhali naomba uondoke. Huo msala wako na Nikita usije ukahamia kwangu. Mimi sitaki vita na majini.
Sandra, Sandra, Sandra. Ah, usio umeleta michongo kisa mwanangu na shida wewe kunikataa. Baridi sema.
Dalali Peku, karibu.
Asante di. Habari za hapa?
Salama tu.
Mamako mjumbe Bi Nyangasa nimemkuta?
Mwenzangu hata hayupo, ametoka mle kwenye shughuli zake.
Sawa, akijaribika kitu. Mama yako alinipigia simu kwamba nije hapa nyumbani kwako, kuna maelekezo yangu.
Kweli kaniachia maagizo na kuna barua ya kumpa mpangaji wako. Peku, kuna mpangaji wako mgeni amezua taharuki kubwa hapa mtaani.
Mpangaji gani? Maanake mimi wiki hii nimepangisha wapangaji wengi.
Kuna mpangaji wako umempangisha kwa Bivumi.
Yule msukuma mikokoteni ya maji, Nixon. Ameleta taharuki gani hapa mtaani?
Kuna mwanamke amekufa hapa mtaani. Inavyosemekana ameuliwa na jini. Huyo jini anaitwa Nikita.
Nikita? Sasa jamani di, huyo mwanamke jini anahusika vipi na mpangaji wangu?
Inavyosemekana huyo Nikita ni mke wa mpangaji wako. Kwa hiyo anafanya kisasi kwa usaliti wa mume wake.
De, kwa hili jambo lilivyojifunga funga hivi, ngoja nitamtafuta mama yako ili anifafanulie hili jambo. Nipe hiyo barua tu nimpelekee mpangaji wangu.
Sawa Dalali Peku.
Kazi ya udalali tayari nishaingia kwenye kimeo. Bivumi, kwanza kabla ya yote nataka nifahamu. Hivi karibuni hapa pametokea msiba hapa mtaani?
He? Wewe Dalali Peku uko wapi? Msiba umetapakaa mtaa mzima, watu wanajua kama kuna msiba nyumbani kwangu. Aliyefariki ni mpangaji wangu anaitwa Mama Jeni. Msiba umezizima mtaa mzima.
Ewa, hapo sasa Bivumi umenasa kwenye mtego. Yaani chumba kiko wazi afu unashindwa kunipa mimi kazi yangu wakati unaifahamu ya udalali.
Mimi siwezi kunyima kazi Dalali Peku. Msiba ulivyotokea, ndugu zake wamekuja, walimkimbizia hospitali, bahati mbaya akawa ameshakufa pale pale. Kwa hiyo msiba umesafirisha Mwanza, chumba kimefungwa Dalali Peku mpaka atakaporudi ndugu zake. Watapotoa vyombo, chumba kitakuwa wazi. Mimi nitakupa kazi Dalali Peku, wewe ndo dalali wangu.
Okay, tuachane na hayo. Mguu huu wa kwako. Nimetoka kwa mjumbe Bi Nyangasa.
Mguu wa kwangu. Alafu unasema unatoka kwa mjumbe. Kuna nini tena kwa mjumbe?
Bi Nyangasa ameniita kutokana na mpangaji wako Nixon. Amezoa taharuki kubwa hapa mtaani.
Dalali Peku, huyu mpangaji umeniletea wewe. Mpangaji haeleweki. 50 zinaingia, 50 zinatoka. Mpangaji uliletea hela yake ya moto. Yaani mpaka namuogopa, nimemchoka. Yaani hela yake ikiisha simpokei tena, sipokei tena hela yake. Yaani aame.
Sasa kwa nini unasema hela yake ya moto Bivumi? Hebu ngoja kwanza niweke swala langu kando nisikilize la kwako.
Yaani huyu kijana atakuwa na matatizo. Hata anaosemekana huko mtaani atakuwa anahusika. Hata kifo cha mpangaji wangu Mama Jeni atakuwa anahusika. Kwa sababu siku moja alipiga kelele huko uani. Bivumi, Bivumi. Mimi moyo kanilipuka. Natoka nje namkuta yuko peke yake. Wewe mbona unapiga kelele? Oh, ananiambia Shumileta. Shumileta, Shumileta. Mimi hata sielewi Shumileta nini wakati namkuta yuko peke yake tu anapiga kelele. Simuelewi kabisa huyu kijana.
Sasa hapo Bibi Vumi, hili nililolileta mimi hapa na hili unalozungumza wewe sasa hivi yote ni kitu hichi kimoja. Hivi Bivumi, wewe Shumileta humjui mpaka leo hii?
Nimjulie wapi mimi Shumileta? Mimi hata simjui. Kwani Shumileta ndo nani?
Shumileta ni picha ya kibongo. Huyo na Shumileta ni jini huyo.
Basi kama ni hivyo, mimi huyu kijana nimemchoka Dalali Peku. Yaani nimemchoka kabisa, nimemchoka. Nataka kodi yake ikiisha, simtaki kwenye nyumba yangu kabisa.
Ehe. Sasa hapo wote kitu kimoja. Kama humuhitaji kwenye nyumba yako, basi hapa nina barua ya serikali za mtaa imetoka huko, tumuhamishe. Hii hapa.
Yaani barua Dalali Peku, leo leo namfikishia huyu kijana. Yaani nimemchoka, nimemchoka. Mara leo majini, mwisho wa siku atatuletea chuma ulete humu ndani watu tupoteze hela.
Asante sana Bivumi kwa ushirikiano.
Tuko pamoja Dalali Peku.
Kaka samahani. Samahani kaka, mara moja nakuomba.
Unasemaje? Nakusikiliza dada.
Samahani kakaangu, mimi naitwa Stella, naishi hapa hapa mtaani.
Nashukuru sana kufahamu dada yangu. Mimi naitwa Nixon, msukuma mikokoteni, muuza maji hapa hapa mtaani. Ila dada umependeza, vikuku vimejaa mguuni kama vyote.
Asante kakaangu kwa kunisifia, uzuri pia unachangia. Ila mimi nimekusimamisha hapa, nilikuwa na shida kidogo, naomba unisaidie.
Shida gani tena dada yangu hiyo?
Nilikuwa na shida 2000. Nimetoka huko kwenye mizunguko yangu nimekosa chochote, yani hapa nilikuwa naomba unisaidie hata 2000 nikapikia watoto chochote.
Dada yangu kweli haya maisha magumu. Yaani umeenda kudanga tangia jana, umelala huko huko. Unarudi asubuhi na hata 2000 hauna. Sasa unafikiriaje watoto nyumbani umewaachaje? Hata 2000. Kweli haya maisha magumu. Hii hali sio sasa, hii hali imekuwa mchafukogo.
Asa kakaangu, unanisaidia au unanisimanga? Mimi nimeshakwambia na kuomba nina shida, unaanza tena kunisimanga. Wewe niambie kama unanisaidia au kama inawezekana haiwezekani, sio tena mambo ya kuanza kutoana kasoro.
Dada yangu, mi maisha magumu. Mimi mwenyewe hapa sina kitu. Kama umeenda kudanga huko, umewakopesha, unarudi hauna hata hela, hiyo shauri yako. Mimi mwenyewe hapa maisha magumu. Madumu yangu imepeleka ufundi ametoboka. Yako yanazibwa, mimi sina hata hela ya kumpa, sijui fundi nitamwambiaje. Mimi hela sina. Cha kusaidia labda hapa ni kuangalizie, labda sijui niko na shilingi ngapi. Jero. Jero nadhani nakufaa kwa sababu wewe umekopesha. Mimi naweza nikakusaidia jero.
Kaka, mi wajelo kweli mimi? Yaani mimi kabisa unipe jero hivi hata aibu uoni. Kweli hatari.
Kwani we dada vipi? Yaani mimi nakupa jero usaidie watoto wako akanywe uji, mimi unaniona mjinga? Au nyie ndio majasusi, majambazi? Tena jero langu upati, narudisha mfukoni. Nimegaidi.